Kuna mambo mawili ama moja unapenda kujifungua. Unajua, mimi namshukuru Mungu kwa sababu neno la Mungu, maandiko yanasema kwamba ni mpya kila siku. Na pia Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia nini? Neno la Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo mchungaji amekuwa akihubiri ya mwisho imeniguza mimi sana. Manake nilijua tu Esau alinyang'anywa baraka. Na mara mingi tumehubiri Esau alinyang'anywa baraka uzaliwa wake wa kwanza. Lakini pale mahali ambapo ni pa mwisho, Yakobo Mungu kumtoa katika nchi aliyokuwa anakaa ndani, amepata wanawake na watoto, anarejea nyumbani. Mungu anamwambia arejee kwao na kwa jamaa yake na kwa watu wake. Alipokuwa anapanga zile mifugo kurejea nazo, pale mahali pa Esau kumwambia nina mali nyingi ya kutosha. Unajua sikuwahi fika pale. Niseme nilifika, lakini huo ufunuo ulinipita. Haleluya. Ule ufunuo ulifanya nini? Ulinipita. Kwa hivyo Yakobo alikuwa na maana kwamba apelekee Esau ile mali ndiye aendelee kurithi ile urithi ya ile baraka aliyokuwa nayo, ndiye akae pale. Lakini kwa sababu ya kilio cha uchungu cha Esau, aliomba kwa baba yake, baraka haikuwezekana. Lakini kwa Mungu wa mbingu na nchi aliyemuumba Esau, yule ambaye Esau alimulilia, baraka ilipatikana. Haleluya. Kwa hivyo inawezekana pengine kwa nyumba yenu hakuna baraka, lakini unaweza fanya maombi ya uchungu, ya kilio, ya kutafuta Mungu na kumwambia Mungu, na mimi nikumbuke, na Mungu akakukumbuka kwa jamii yenu. Kuna mtu tu ameinuka kwa familia, kuna mtu tu ako juu kwa nyumba yenu, kuna mtu tu ndio sauti kwenu, akiongea kila mtu lazima anyamaze. Na unaangalia unajiuliza kwamba mimi nitawezaje? Mimi hapa haiwezekani. Kama baba yangu anapenda dada yangu, baba yangu anapenda ndugu yangu, huu ndio uhakika. Kwa Mungu kuna baraka ya kwako. Haleluya. Kwa Mungu kuna nini? Baraka ya kwako. Maana kwa Isaka baraka ilikosekana ya Esau. Akamwambia nilishambariki mdogo wako. Kwa hivyo mkubwa atatumikia mdogo. Na ikawa imeisha hivyo, akasema hata ukilia sina vile nitafanya. Lakini nira ikakatika kwa sababu ya maombi. Mimi wakati mchungaji amehubiri nimekuwa nikipita pita kwetu haraka haraka, nikifungua machapters, nikijaribu kuangalia ni wapi, ni nani huyu na kuna nini chenye kinafanya nitawale. Kama wana wa waovu wanajua kutumia mali vizuri ama vitu vya utajiri, mimi Mkristo inanipasa pia naweza vitumia vizuri. Na vitumia kwa maombi, na vitumia kwa kumtafuta Bwana kwa nguvu zangu zote. Na ndio Mungu amekuwa akinikumbusha, alimwambia, alizungumza na Musa. Na Musa akanena na wana wa Israeli kwamba mkampende Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote, kwa roho zenu zote na kwa nguvu zenu zote. Hapo ndipo mtakavyoweza kubarikiwa, mtakavyoweza kustawi, mtakavyoweza kuongezeka. Wakati tunampenda Bwana Mungu atakuwa pamoja na sisi. Haleluya. Kwa hivyo ninaamini kama kanisa kuna vitu ambavyo mchungaji amekuwa akizungumzia. Alfredo, si yule jamani ako na gari peke yake. Si yeye ndiye amejenga permanent na hata kuwa mchungaji peke yake. Inawezekana hata na kwako. Haleluya. Amen. Inawezekana na kwako. Yule ndugu yako kwenye nyumba yenu, yule baba yako kwenye nyumba ya baba yako, yule mama anti kwa nyumba ya mama yako, aliye na vitu na amesomesha watoto na ana utajiri na ni mtu mkubwa na ni mtu mwenye amefanikiwa. Nataka ujiulize, mbona nyumba yetu haina watu kama hao? Kwa nini mimi nateseka na watu kama hao wako kwenye familia? Inawezekana hii baraka haiko, baraka yangu haiko kwa hawa watu, baraka yangu iko kwa Mungu. Haleluya. Na utakapoomba kwa bidii kwa nguvu zako zote kumwambia Mungu, nataka baraka yangu. Maana Mungu alipokuumba alikupatia baraka, nataka baraka yangu ing'ae, iwake, itokee. Bwana nikaione, nibadilishe kitu kwa maisha yangu. Mungu hatakuacha. Lazima kuna kitu kitaenda kutendeka. Haleluya. Kwa hivyo ina maana kwamba hata nikiona Mtu anaendesha gari kubwa sana kwa familia, amejenga majumba, watoto wamesoma, ameenda mbali, isinishtue, isinishtue. Kuna ujanja, nami naweza nikafanya ujanja huo. Haleluya! Kama wale wanafanya ujanja, basi mimi naweza nikafanya ujanja. Wao madhabahu yao wanaweza enda wakapata Mungu wao amekufa, lakini mimi Mungu wangu yu hai siku zote. Naweza nikafanya ujanja zaidi ya wao. Haleluya. Na shetani anajua kwamba mahali pa kufanyia ujanja anakuonyeshanga vile ilivyo vigumu, anakuonyesha mahitaji, anakuonyesha vile vitu ni vingi kwa kanisa, anakuonyesha vile madhabahu ndio inataka sana, anakuonyesha hawa ndio wanataka tu kunimaliza. Then utazungukianga mahali pamoja, lakini wale ndugu wetu waovu hawajali, wao hawastukangi. Akiamua kufanya kitu ameamua. Na in fact wao wakiamrishwa wameamrishwa, hata akatai watachukua. Haleluya. Kwa hivyo nimegundua baraka yangu, kama mtu alichukua, sihitaji yeye aniletee. Ninaweza omba akirudi, akuja asikie hata kwenye yako asikie kwamba yule mtoto wa mama Elena kuna kitu kimebadilika. Ile nyumba ya mzee Charles kuna kitu kilibadilika. Wale watoto ulionanga wakifanya ABCD wakiwa wadogo, sisi tukiwa watu wakubwa tukirudi nyumba yao. Saa hii ndio kusema ninaweza muomba Mungu mpaka akabadilisha kitu kwa nyumba yetu, akabadilisha kitu kwa nyumba yako, na akayabadilisha maisha yako. Haleluya. Basi inua mikono yako juu, fungua kinywa chako, mwabudu Bwana. Mwambie Mungu, leo nimegundua kitu, kuna sababu, kuna kusudi. Kwa sababu gani kwa nyumba yetu ukaniokoa, nikatoka nikiwa mtu tofauti? Kwa nini hukutaka baba yangu alaani laana juu yangu? Hukutaka mama yangu aweke baraka juu yangu? Baraka zangu zina wewe Mungu, baraka zangu ziko mbinguni, baraka zangu ziko mikononi mwa Kristo, baraka zangu ziko kwenye kiti cha enzi, baraka zangu ziko kwa jina la Kristo. Itisha baraka zako, mwambie Mungu, nifungue macho. Nimekuwa nikilalamika na kunung'unika, nimekuwa mtu wa machungu maishani, nimekaa nikijutia, nikijiuliza maswali, bali leo umezungumza nami. Kama Mungu alimkumbuka Esau, hata mimi Bwana unanikumbuka. Katika nafasi yangu mtu alichukua hiyo nafasi yangu, atanikuta nikiwa ndani, atanipata akija, atanipata ndani. Walionitoa akanifukuzia nje, akirejea mimi ndio nitampokea, mimi ndio nitamkaribisha, mimi ndio nitampokea kwa nyumba yetu, mimi ndio nitampokea kwa nyumba yetu, nitampokea kwa kizazi chetu. Hakuna mtu aliye na utajiri kwetu aliyetumia ujanja wa kipepo, aliyetumia ujanja wa kimajini, aliyetumia ujanja wa kiuchawi, ambaye ataweza kuovertake maisha yangu, ambaye ataweza kurule maisha yangu, ambaye ataweza kutawala maisha yangu. Leo nimekataa, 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 nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kwa jina la Yesu. Baba wetu, Mungu wetu, wewe ni Mungu peke yako. Mfalme wa ajabu, umezungumza nami tangu nilipokuja nyumba hii tangia saa 11. Nimekuona Kristo ukinena mambo makubwa, yale ambayo sijawahi sikia, yale ambayo sijawahi ona. Leo nimekaa uweponi mwako, umefungua siri kubwa kwangu Mfalme, nikapate kujua ya kwamba kama vile wana wa uovu wanavyotumia vitu, sisi wana wa nuru tumekosa kugundua na kukosa kutambua masaa na wakati na majira yale yanatupasa kuchukua vitu na kuvitumia ili kwamba tukainuke kwenda hatua nyingine. Yesu wangu, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu Mwenyezi, leo hii umenifungua macho, leo hii umezungumza nami, leo hii Bwana umenionyesha yale ambayo yananipasa kufanya ili kwamba nikaweze kufikia hatima yangu. Yesu, ninaomba katika jina lako takatifu la mwana kondoo wa Mungu ya kwamba chochote ambacho kilichukuliwa ndani ya maisha yangu na ninaona kwamba ni kigumu kurejea, ninaona ni kigumu kukuja, ninaona ni kigumu kupatikana. Bwana, leo umenipa mlango, Yesu umenipa njia,